Barabara zimejengwa, pesa zimekula. Ukienda Turkana, they have the most budget, and wamepewa the highest budget. Uliona venye shule zinakaa. So we are going to reduce. Tunangoja tu IEBC kuwe nini selected. Tunaenda kwa referendum, we reduce the counties from 47 to 8. We are going to do away with the Senate. Hakuna kazi wanafanya, ile kazi Senate wanafanyanga nini? Hata mimi sijui. Hiyo ni pesa ya bure. Tunatoa Senate na mangu ni vile bado ananiconvince. Nataka tutoe women rep, yeah? But sasa I think aliniambia hawa women ndio wasaidii. But mimi sijaijua women rep wanafanya nini, kazi yao inakuanga. Juu unakumbuka tena finance bill walikuwa wanapitisha pads. Hakuna hata mmoja aliongea. Women rep atolewe, MCA wachunge sana. Tutawatoa. Afu MCA anafanya nini? We have 2500 MCAs. Waende wanafanya nini? Wanaimpeach governor. Governor ataimpeachiwa na parliament.
So Eric, labda before uende, I think you need to clear this. One month ago ulijenga nyumba ya mrembo fulani pale Kikuyu, and right now kwa mtandao inasemekana kuwa you did not build the house, wanateseka, hawana pesa.
Yes. Faith Katambia. I not be
Aliongea recently, aliongea na vai ku make statement.
Yeah, nani?
Unasikia?
Nakusikia.
Yeah, the head of KDF, Hariri, alianza ku make statement zingine ni kama zinakaa na politic way. Unaget? Na havai kuongea, watu wanasema havai kuongea.
The only thing I can tell you guys, na mimi si prophet, there's a lot that is going to change in 2027. There's a revolution that began that cannot be stopped, not by the KDF, not by anyone, not by any politicians. Hiyo revolution ni time ya God. Na mimi husemanga ni kama mtoto akienda kuzaliwa, mother akishaenda into labor, mtoto atazaliwa. So there's going to be a new Kenya in 2027, and nothing can stop it. Not me, not you, ni story ya God. Ni time, ni kama venye independence ilifika. Ilifika tu, mzungu lazima angeenda. So generation ya, now we respect them, we love them, ya Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Kalonzo, Mudavadi, Kibaki, Kenyatta, William Ruto. William Samoei Ruto is the last of that generation. Hakuna mwingine utaona. Hakuna mwingine utaona. Because it is a generation of tribe. They play tribal politics. In 2027, TikTok, mark my words, Instagram, YouTube, online media are going to be the KTN and the Citizen. Hakuna mtu ataiba kura. People will be live on polling stations. People will be live on, unaona vile tunaonanga kwa KTN wakirelay nini results, utaona watu na nini ni Murang'a wakisema hii gari imekuja na kura, hii ni gari gani, ina trend Twitter. So we are in a new dispensation, there's a new generation, there's going to be a new Kenya. Na nimeona Sakaja na MP mwingine sita mention juu ni rafiki ya mama yangu, wameanza kucheza politics na Gen Z. Juzi kwa matanga wanasema, "Oh, it's time tusikie vijana wetu, watoto wetu, they are right, they are angry." Hizo politics ni zile za huyu mama mboga, huyu bodaboda. There's nothing that is going to change the wave of change. There's nothing that's going to save Ruto and his government. Only time stands between us and a new Kenya. 2027, niliambia, first and foremost, all the MPs who voted for the finance bill 2023 wataenda home. I told akina Plug, nyinyi hamkuwa, tukiwa KNT. Wengine Plug na Kido wamesahau. Hizo clips ziko kwa YouTube. I told them that very soon people are going to do memes. Go and watch. Go write recommend meme nini YouTube nikiongelesha watu KNT. Naambia very soon watu watafanya memes. Where people will do TikToks. People will, ndio ina happen sasa hivi, watu wako kwa macoffin. Yeah? Na hapa mbele tunaenda kufanya ma billboards, yeah? So ukiona wengine wetu tumenyamaza saa hii is because we have understood the power that God has given us. Do you know I am aware that mimi ndio nilianza hii kitu. Nimeenda parliament 18 times in 2023 kabla Gen Z waende hapo na wakauliwa. And it scared me. That's why nimenyamaza. That's why nimenyamaza sasa siongei, because I know the power that God has given young people in this country. Nikiamka kesho nianze kurudia parliament, I don't know what will happen. Sitaki watoto wa watu wakufe. 2023, my Finance Act, I was fighting alone. No wonder waliwin. I fought. I went there na vijana kaa tuko na vifua. Nilienda hapo nikijinyonga. Nikaenda mkokoteni na ilipita because I was alone until young people joined me.
The political class have come together because wanafanya self-preservation. Wanashikana kwa kona moja, and that is why we want them. Tunataka waingie kwa ship moja kama Titanic, watasink, I swear to God. Wote waende to one side, washikane, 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 wa sink pamoja. Because imefika mahali our future matters more. Yeah? Mimi nikiongea na uchumi naongea juu ya Kaila. I swear to God, Kaila hatapata hii Kenya leo. Atapata Kenya mpya na itaanza 2027. You have time to change. Don't play politics, do the right thing. Tukisema SHA ni mbaya, toa. Tukisema new funding model ni mbaya, toa. Don't play politics with us. We want to see action. Toa SHA kesho. Toa new funding model kesho. Yeah? Wale watoto wote waliuliwa, acknowledge and pay their families. People died. Mimi nilipoteza brother yangu, I know that pain. Can you imagine a mother mwenye mtoto wake hata hajui mtoto wake alienda parliament akashutiwa? You must own up to the things that you did. Na mimi nawaambia you still have time, yeah? And it has nothing to do with Eric Omondi. You cannot stop a change that it's time imefika. Huwezi change, huwezi stop. So mimi sasa nimenyamaza, but nimeona online hapa mbele yangu, I will tell the Kenyan government, you still have time, and the only thing you can do is listen to the people. President William Samoei Ruto, I'll repeat, stop listening to your people and listen to the people.
We have this issue of recycling those leaders who have been there and see juzi President Ruto alifanya marekebisho ya serikali yake, akarudisha wale wale watu kwa. Can you say about it?
Then these guys will never change. These guys will never change. Apart from Babu Owino, unaona kuna Gen Z. Everybody, including the MPs in parliament today, they will never change. Yeah? Hawa ndio wale Wajaluo wanasema jogo joka. Huyu ni rafiki ya huyu. They play politics. Leo wana fight, kesho wanashikana, leo wanasikizana, kesho wanatukanana. Is the same families, the same circle. President alifire ministers, tukafurahi, akarehire. Hawezi, they can't change. They will never change. But the good thing is that Gen Zs and the new generation tushawatambua. That's why siku hizi hawezi kutudanganya. Wakisema wanaambiwa hapo kwa comments. Wanaambiwa tupatane 2027. They are recycling older people, wanarudishwa from the oblivion. Ukiona ma CS wanarudishwa ni wale wale tu, wengine hawajakuwa for, yani unaona mtu anawekwa kwa docket ya vijana na mtu mwenyewe ako 68. Yeah? So they're friends, they're eating together, they're surviving together. But let me tell you guys, 2027, the wave that is coming, it is boiling nicely. It is boiling nicely. Unasikia kitu Murkomen amesema leo, very nice. Mungu ni mpoa sana. Amesema sisi we are on drugs. The Minister for Security anasema Kenyan youths have a mental problem. Kwa microphone jua ikiwaka, amesema we are on drugs na tumelewa. Those are youths who are unemployed, wenye hawajalipa school fees, hawajakula, wamefungiwa manyumba. We are on drugs. Haya, it is boiling very nicely. And mimi mtu asiseme ati Eric, hii ni kazi ya Mungu. Na wanasemanga ni watu wa Mungu, waende kwa church wasikie sauti ya Mungu. Mimi nilienda kujenga nyumba hapa Turkana, wakaibomoa, but huku hii side nyingine wanapeana 20 million to a.